Kwanza kabisa nimpongeze sana waziri pamoja na timu yake kwa kazi nzuri wanaifanya katika wizara hii. Lakini kwa niaba ya watu wote, wananchi wote wa mkoa wa Manyara, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia maombi ya soko la Mererani, soko la madini kubaki pale Mererani. Kwa nini tunasema kwamba soko la madini libaki pale Mererani? Mheshimiwa Spika, wakati wanagawanywa mkoa huu wa Manyara kutoka mkoa wa Arusha, waliangalia vigezo vingi sana, na ndio maana wilaya ya Simanjiro imeendelea kubaki mkoa wa Manyara badala ya mkoa wa Arusha, kwa sababu kijiografia wilaya yetu ya Simanjiro iko karibu sana na mkoa wa Arusha. Lakini waliangalia ni vigezo gani au ni shughuli gani za kiuchumi zinazoweza kubeba mkoa kwa mkoa. Katika mkoa wetu wa Manyara, mkoa wetu unabebwa na madini ya Tanzanite. Mkoa wetu unabebwa na shughuli za kilimo. Mkoa wetu unabebwa na hifadhi za wanyama ya Tarangire. Hivyo basi, busara ya serikali ya awamu ya tatu chini ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa waliona kabisa ni muhimu swala zima la madini ya Tanzanite yabaki eneo la Manyara. Hivyo basi, tuishukuru sana serikali kwa kuendelea kubakiza soko hili katika eneo la Mererani, na tunaendelea kuwaomba kwamba libaki pale. Mheshimiwa Spika, ombi langu kwa serikali ni kwamba lile soko eneo la Tanzanite City limeshatengwa, mfumo wa maji umekamilika, mfumo wa umeme umekamilika, barabara zimechongwa, lakini bado kazi ya ujenzi haijaanza. Kuna uzio umewekwa pale wa bati, lakini zile bati zimeanza kudondoka. Tunaomba serikali sasa, ni lini itaenda kuanza ule ujenzi mara moja ili kuwatoa hofu wafanyabiashara wa Mererani. Kwa hiyo waziri anapokuja kuhitimisha, Mheshimiwa Spika, niombe sana atueleze ni lini ujenzi utaanza pale ili wafanyabiashara wafanye kazi zao wakiwa na matumaini makubwa. Mheshimiwa Spika, soko hili kuwa pale Mererani inatusaidia kuendeleza mji wa Mererani, inatusaidia vijana wengi kupata ajira pale Mererani, lakini kusaidia mapato makubwa kubaki katika mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Spika, swala la wageni kufika Mererani, usalama wao umeboreshwa sana. Kwanza, wageni wengi wanatua katika uwanja wa ndege wa Kia ambapo ni kilomita 20 tu kufika Mererani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaendelea kuiomba serikali, wafanyabiashara wa madini ya Mererani wanaendelea kuomba kwamba soko hili libaki pale, lakini serikali itukamilishie mara moja ujenzi huu ili soko lile liweze kufanya kazi kwa ubora zaidi. Lakini ombi la pili, Mheshimiwa Spika, wamama wengi katika eneo lile la Mererani wanajishughulisha sana na uchimbaji wa madini. Wako wamama wanamiliki migodi, lakini wapo wamama ambao ni wachimbaji wadogo wadogo. Changamoto wanazokutana nazo wamama hawa ni ukosefu wa mikopo. Niombe serikali sasa ione namna ya kuwezesha akina mama wale wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kujishughulisha kikamilifu na waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa nini tunasema haya, Mheshimiwa Spika? Shughuli ya madini ya Tanzanite upatikanaji wake kwanza, kwa sababu hawana vifaa vya kutambua kwamba eneo hili ndio kuna madini. Hiyo inawakosesha wamama wengi, wanapoteza hela nyingi wakiwa wanachimba yale madini alafu hawafanikiwi. Serikali ione namna ya kuwapatia vifaa na wataalam pamoja na mitaji ili wale wamama wanapochimba madini yale wawe na uhakika wa kupata madini na waweze kujinyanyua kiuchumi. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la usafiri. Katika ile eneo la ukuta wa Mererani ambayo tunasema geti ya Magufuli, tuna usafiri wa bodaboda mle ndani. Tuna wamama ambao wanafanya biashara mama ntilie. Tuna wamama ambao wanabeba matunda kichwani wakiwa wanaenda kuwauzia wachimbaji wadogo wadogo mle kwenye eneo la ukuta. Lakini changamoto kubwa ni bodaboda zinazotumika mle ndani, Mheshimiwa Spika, wanachajiwa shilingi 2000 kuwapeleka na shilingi 2000 kurudi pale eneo la getini wanapoingia tu getini. Kitu ambacho kinasababisha wale wakina mama wanashindwa kufanya zile biashara ili kujikwamua kiuchumi, kwa sababu wanatumia zaidi ya 8,000 hadi 10,000 kwa siku. Mheshimiwa Spika, niombe sasa serikali ione namna ya kuongea na wamiliki wa usafirishaji, yani magari, ili magari yaruhusiwe yafanye kazi kule ndani ya ukuta, wamama hao waweze kupata usafiri ili waweze kujikwamua kiuchumi. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, niombe sasa serikali, kuna hawa wafanyakazi wa migodi ambao wanafanya mkataba kati ya wamiliki wa migodi pamoja na wanafanya kati ya wamiliki wa migodi. Wale wafanyakazi wa migodi Wana changamoto nyingi sana. Mheshimiwa Waziri ili analifahamu. Ni kwa namna gani wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wanazama kwenye mashimo wanakosa haki zao za msingi. Muda umeisha. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante.